Wikendi, mtazamaji. Na tukisonga mbele, tujikite kwenye hili ambapo jiji la Nairobi limeendelea kusakamwa na ongezeko la watoto wa mitaani, huku serikali za kaunti zilizotangulia zikipeana ahadi hewa ya kujenga kituo cha kuwahifadhi watoto hao katika eneo la Ruai. Kituo hicho kilichofaa kugharimu shilingi milioni 126 hakijawahi malizika tangu kilipoanza kujengwa mwaka 2015 katika serikali ya kaunti ya Nairobi, kipindi cha gavana wa zamani wa Nairobi Evans Kidero. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatathmini kizungumkuti kinachomsubiri gavana mpya Johnson Sakaja kupambana na wingi wa watoto wa mitaani.
Sensa ya mwaka 2018 ilionyesha kuwa taifa la Kenya lina zaidi ya 46,000 watoto wa mitaani, huku jiji la Nairobi likikisiwa kuwa na watoto wa mitaani zaidi ya 15,000 ambao katika siku za hivi karibuni wameonekana kuongezeka kwa wingi, Nairobi ikifuatwa na kaunti ya Mombasa na ya Kisumu mtawalia. Wengi wakijiuliza iwapo kaunti ya Nairobi imekuwa ikifanya juhudi za kupunguza watoto hao kutoka mitaani, ila si wengi wanajua tangu mwaka 2015 kaunti ya Nairobi imekuwa ikitenga mamilioni ya fedha kufadhili mradi wa ujenzi wa makao maalum ya kuwasitiri watoto wa mitaani katika eneo la Ruai.
Na huo mradi tulianzisha kwa sababu tulikuwa na watoto wengi sana katika jiji la Nairobi,
Ekari 40 zilitengwa katika shamba hili la Ruai katika eneo bunge la Kasarani na jiwe la msingi likawekwa na gavana wa kipindi hicho Evans Kidero, ila si mengi yalifuata baada ya mradi huo kuanza uliotarajiwa kuwasitiri watoto hao.
na tukapata title ya hiyo shamba.
Hii ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka wa 2005.
Mradi huo ulipangiwa kugharimu milioni 126 na haujawahi kukamilika, huku kampuni iliyopewa jukumu la kujenga mjengo huo ikikosa kulipwa kwa baadhi ya kazi ambayo imefanya hadi wa leo, hivyo kusitisha ujenzi wake.
The contract was supposed to be 24 weeks from 2015. Now, from 28 weeks, we are speaking to 7 years. 7 years, we have not done 50%.
Nairobi City County is treating its contractors. It's not fair. I'm feeling it, I'm bitter because I know my own company also.
Hiyo pesa ambayo walifanya wakati wa Kidero, hakuna pesa ililipwa. Contractor hakulipwa pesa, wakaabandon. Niliporudi 2017 ndio nikaishughulikia, tukaendelea na Governor Sonko, na ndio tumefikisha hapo kiwango hiki ambayo iko.
Si mengi yalifanywa na serikali zilizofuata ili kukamilisha mradi huo, kizungumkuti kikiwa kwa gavana wa sasa, huku wakazi wakiendelea kulalamikia kuongezeka kwa watoto wa mitaani.
When we had a problem with the first certificate, we had a problem with our suppliers who had given us material because we were unable to pay the time we promised them.
Macho yote yakilenga kuona ikiwa Sakaja ataukamilisha mradi huo na pia kufuatilia kilichojiri katika serikali tatu zilizomtangulia kuhusu malipo ya mradi huo ambao ulifaa kukamilika zaidi ya miaka 5 iliyopita.
Na ile shida tuko nao na ni uongozi ambaye watu wengi, vio viongozi wanapataka wengi, haja yao ni kuweka pesa mfukoni, sio kufikiria ile mambo ambayo waliambia wananchi wanahitaji kufanyiwa.
Ila kwa sasa ni wazi kuwa kaunti ya Nairobi haina mahali maalum pa kuwapeleka watoto hao.
Ilikuwa project kubwa ambayo inaweza chukua watoto wote ambao wa Kenya mzima wale iwe rehab, sababu 40 acres tulikuwa tujenge primary na tujenge secondary, na ikiwezekana tunaweza pata hata university.
On the basis that the money will be coming according to the contractual terms and we get the review, we would like to finish the job because it is our, we would want to finish that job because it is our responsibility.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.